Sisi ni Watanzania. Humu tunafanya nini? Wote sisi ni Watanzania, tunaongea kwa manufaa yetu wote. Jamani, mimi nanukuu maneno ya rais huyo yuko anasema tusiongee viongozi wa zamani. Tumuongee nani? Shetani wa zamani? Tumuongee nani? Mungu wa zamani? Tumuongee nani? Tungekuwa sisi tunatawala mngetusema. Na sisi hamwezi kutusema sana kwa sababu hatutawali. Nyinyi ndio mnatawala, tupeni fursa ya kuwarekebisha, na hapo ndio pa kusemea. Nataka niamini. Na rais tuliye naye ni mzalendo. Nataka niwe na hiyo assumption. Rais tuliye naye anapenda watu. Mheshimiwa Naibu Spika, najiuliza kwa pawa mliompa rais ya kusimamia rasilimali za nchi hii, siku moja anakuja rais ambaye sio mzalendo kama Magufuli. Nataka niamini hivyo. Anatokea hata upande huu, inawezekana akatokea hata Chadema kwa sababu huko wako malaika. Anaweza akatokea CUF kwa sababu CUF hakuna malaika. Akatokea rais sio mwaminifu, mmempa power ya kumanage na kusimamia rasilimali zote na mkawekea bunge masharti nafuu kuhusu usimamizi huo, taifa hili litauzwa. Mnapotunga sheria, hamtungi sheria kumwangalia rais aliyoko madarakani, mnatunga sheria kwa assumption kwamba anaweza akaja rais ambaye sio malaika kama mliye naye, na siku moja taifa hili likaingia mahali pabaya. Na hili ndio angalizo tunataka mliangalie. Tukiongea mnafikiri tunawachukia. Tunawachukiaje? Saidieni taifa hili.
Yale ambayo mimi nimeshiriki kwa dhamira njema na sasa yanatumika vibaya, na kila sababu ya kuomba samahani. Mnisamehe, nilifanya kwa dhamira njema, lakini sasa litakuwa jambo baya. Naomba mnisamehe sana mbele yenu na mbele ya Mungu. Sasa tusimame, tuipende nchi yetu, tusimamie. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka tumezungumza. Watanzania wote tusimame pamoja, tuseme hakuna uchaguzi mpaka tumezungumza. Mkiacha kuendelea, mmeliwa. I have played my part, nimetimiza wajibu wangu kuwaambieni. Mkienda mnashiriki kiini macho.